DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Hawa Bihoga. Kwanza muhtasari wake. Putin aapa kuwa Urusi haiwezi kuyumbishwa na yeyote. Netanyahu na Scholz wakubaliana kuangamizwa kwa kundi la Hamas. Na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa wamejeruhiwa Kongo katika shambulio. Habari kamili. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa taifa lake halitayumbishwa na nguvu kutoka nje, huku akipongeza ushindi wa uchaguzi ambao umemfungulia njia ya kuwa kiongozi anayetawala kwa muda mrefu zaidi nchini humo tangu enzi za Kisovieti. Putin amesema hayo leo Jumatatu katika hotuba yake ya ushindi baada ya kufungwa kwa zoezi la upigaji kura siku ya Jumapili, ambapo aliwashukuru Warusi kwa kumwamini na kumpigia kura. Putin amesema hakuna yeyote ambaye ameshawahi kufanikiwa kwa kuwakandamiza na kuwatishia, huku akiapa kuwa hilo halitaweza kufanikiwa kamwe. Katika asilimia 80 ya vituo vilivyowasilisha matokeo yake, Putin amepata asilimia 87.2 ya kura zote zilizopigwa, ambao ndio ushindi mkubwa kuwahi kutokea nchini humo katika uchaguzi wa rais ambapo hakukabiliwa na ushindani halisi. Tel Aviv. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amekubaliana na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kuwa lazima kundi la Hamas liangamizwe, ambapo pia alisisitiza juu ya kuingia kwa misaada ya kiutu katika eneo la ukanda wa Gaza kwa njia ya anga, ardhini na bahari. Katika mkutano wao wa pamoja mjini Jerusalem, viongozi hao pia wamekubaliana kwamba Israeli ifanye kila inaloweza ili kupunguza kabisa majeruhi. Netanyahu ameongeza kwamba iwapo Hamasi litaendelea kuwepo, hakutakuwa na mustakabali bora wa amani katika ukanda wa Gaza na Israeli. Hata hivyo, Kansela Scholz alielezea madhara makubwa ya maisha ya binadamu yanayosababishwa na mashambulizi katika ukanda wa Gaza, hivyo ametoa mwito wa kuachiliwa kwa mateka na usitishwaji wa kudumu wa mapigano. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza inayoongozwa na Hamas, mashambulizi ya Israeli yamesababisha vifo vya raia zaidi ya 31,000 huku wengi wakiwa ni watoto na wanawake. Amman. Jeshi la Jordan limesema leo kwamba mfumo wake wa ulinzi wa anga umegundua mwenendo wa kutiliwa shaka kutoka katika chanzo kisichojulikana mpakani Syria, huku chombo cha usalama katika eneo hilo kikisema kuwa huenda ni makombora yaliyovurumishwa na wanamgambo wanaoiunga mkono Iran kutoka Iraq. Jeshi limesema kuwa kikosi cha wanaanga kimefanya doria ili kuhakikisha anga lake haliko chini ya kitisho chochote, lakini haikueleza zaidi kitisho hicho kimetokea upande gani. Jordan iliomba mifumo ya ulinzi ya anga aina ya Patriot kutoka Washington kutokana na kile ilichokisema inahofia kukabiliwa na mzozo iwapo vita vya Gaza vitaitumbukiza Iran na wanamgambo wake wa kikanda wenye silaha nzito kwenye mipaka ya ufalme huo. Tangu kuzuka kwa vita vya Israeli na Hamas ukanda wa Gaza mnamo mwezi Oktoba, Iraq na Syria zimeshuhudia mashambulizi ya kushtukiza kati ya makundi yenye silaha yanayoungwa mkono na Iran na wanajeshi wa Marekani walioko katika eneo hilo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Goma. Mapigano makali yamezuka kati ya vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23, hatua iliyosababisha walinda amani wanane wa Umoja wa Mataifa kujeruhiwa. Mkuu wa ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa Bintou Keita amesema kuwa mmoja wa walinda amani amejeruhiwa vibaya kwenye shambulio lililofanyika katika mji wa Sake ambao umeshuhudia mashambulizi ya mara kwa mara kati ya waasi wa M23 na vikosi vya serikali. Baadhi ya wakazi katika eneo hilo wamesema hali ya utulivu wenye tahadhari ilikuwa imetanda siku ya Jumapili jioni. Msemaji wa jeshi la Kongo katika jimbo hilo, Luteni Kanali Guillaume Ndjike, amevishutumu vikosi vya Rwanda kwa kulenga sehemu za Umoja wa Mataifa zilizopo katika mji wa Sake wakati wa mapigano. Wanajeshi 15,000 wa Umoja wa Mataifa walioko nchini Kongo walianza kuondoka tangu mwishoni mwa mwezi Februari baada ya maombi ya Kinshasa kuwataka waondoke kwa kile walichokisema kutokuwa na tija. Miami. Ndege ya kwanza iliyobeba zaidi ya raia 30 wa Marekani wanaokimbia ghasia zinazoendelea za magenge nchini Haiti imewasili mjini Miami siku ya Jumapili baada ya ubalozi wa nchi hiyo mjini Port-au-Prince kuwataka raia wake kuondoka haraka iwezekanavyo. Uwanja mkuu wa ndege wa Haiti katika mji mkuu wa Port-au-Prince bado umefungwa kufuatia mashambulizi ya magenge ambayo yameendelea nchini humo kwa wiki kadhaa sasa na kusababisha maelfu ya watu kutumbukia kwenye njaa. Serikali na mashirika ya misaada mwishoni mwa juma yaliripoti uporaji wa vifaa vya misaada huku hali ikizidi kuzorota. Wanajeshi wa Marekani wiki iliyopita walisafiri kwa ndege katika vikosi vya ziada ili kuimarisha usalama katika ubalozi wa Marekani ambao uko katika maeneo yanayodhibitiwa kwa kiasi kikubwa na magenge ya uhalifu. Seoul. Korea Kaskazini imerusha makombora lake kuelekea pwani ya mashariki kaskazini leo Jumatatu, ikiwa ni siku chache baada ya kumalizika kwa luteka ya kijeshi kati ya Korea Kusini na mshirika wake Marekani, hatua ambayo Korea Kaskazini inayechukulia kama uvamizi. Wizara ya Ulinzi ya Japani imesema kuwa imegundua kombora lililovurumishwa na Korea Kaskazini, ambapo walinzi wa pwani walisema kombora hilo limetua baharini. Hili ni kombora la kwanza kuvurumishwa na Korea Kaskazini tangu mwezi Februari iliposimamisha majaribio yake. Tangu kumalizika kwa luteka za kijeshi kati ya Korea Kusini na Marekani siku ya Alhamisi, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un aliongoza mkurulo wa mazoezi ya kijeshi yaliyohusisha vifaru, makombora na askari wa miamvuli. Na hatimaye Cairo. Umoja wa Ulaya umetangaza kutoa msaada wa dola bilioni 8 kwa Misri inayokabiliwa na matatizo ya kiuchumi na migogoro katika nchi jirani, jambo linalohofiwa huenda likasababisha kuongezeka kwa idadi ya wahamiaji wanaoingia barani Ulaya. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.